Naitwa Richard Mabala. Ni mwalimu mstaafu, ni mwandishi na ni mdau wa elimu wa miaka mingi sana.
Umekuwa kwenye kada ya elimu muda mrefu na leo tumepitishwa kidogo kwenye historia na waziri amesema kubadilisha mitaala hii mijadala inayoendelea kama mtaala utapitia mabadiliko itakuwa ni awamu ya sita. Unadhani tunahitaji mabadiliko kwa zile awamu zilizopita au kuna shida ipi haswa mpaka tumefikia kwenye mjadala huu?
Nadhani kuna mambo mawili. Upande mmoja hatuhitaji mabadiliko kama alivyosema Dr. Telly, akisikiliza maelezo ya mitaala na kila kitu ambacho tunachokipigania. Kwa hiyo tatizo liko katika utekelezaji, na mimi naamini hiyo inatokana hasa na jinsi tunavyoandaa walimu. Inabidi tubadilishe sana jinsi tunavyoandaa walimu ili waweze kufundisha hizi mahiri ambazo wanazisema. Na walimu vile vile wafundishwe stadi za maisha. Mpaka sasa mwalimu ukimbishia darasani unaomba kuadhibiwa, lakini mitaala inasema tuwafundishe watoto wetu fikra tunduizi. Maana yake ni kwamba unachambua, unatoa mawazo mbadala. Sidhani kama walimu wengi wako tayari kupokea mawazo mbadala kwa sasa. Kwa hiyo wao wenyewe inabidi wafundishwe stadi za maisha na hizi stadi za karne 21 ili waweze kuhimili mabadiliko ya wanafunzi na kufundisha jinsi inavyotakiwa. Pili, kama nilivyosema mwingine vile vile, hizi mahiri haziwezi kutahiniwa kwa mitihani ambayo tunatoa kwa sasa. Tunadai tunafundisha mahiri, halafu tunatoa mitihani ya kupima ukariri, ambayo si lazima pawe na uelewa ndani yake, ukariri tu, hasa kama wanatumia lugha ambayo hawaelewi. Kwa hiyo inabidi tubadilishe mfumo wa tathmini vile vile ili tuweze kufundisha hizi mahiri. Kwa hizi mahiri ni nzuri, lakini upande wa pili naamini vile vile bado kuna haja ya kuwa na mabadiliko ya mitaala. Kwanza kama nilivyosema, ambayo nitasema kila siku, Kiingereza ni muhimu. Kuitumia kama lugha ya fundishia sio nzuri kwa ajili ya kujifunza Kiingereza na sio nzuri kwa ajili ya kupata elimu vile vile. Kama hawana Kiingereza cha kutosha, hawataelewa, hawawezi kuwa na fikra tunduizi wala ubunifu. Na wanatoka wakiwa frustrated sana kwa sababu hawezi kuwasiliana kwa namna ambavyo wangependa kuwasiliana. Lakini pili, tumehama kutoka ujuzi mpaka mahiri, lakini maudhui ni yale yale. Sasa hiyo ni sawa ya kutumia pakacha kubeba maji. Pakacha inatumika kubeba matunda au samaki. Ukisema pakacha hiyo hiyo ibebe kitu kingine, haiwezi. Kwa hiyo tunahitaji kuangalia, je, tunahitaji haya masomo yote? Au kwa sababu tunachohitaji ni sio wakumbuke vitu vingi sana. Google ipo, ni waweze kuchambua. Kwa hiyo unaweza kupunguza maudhui ili tuongeze mahiri, na hizi mahiri ziwe misingi, sio ipachikwe ndani masomo ya maudhui, iwe misingi ya mitaala. Kwa kufikiria mitaala kwa misingi ya mahiri kwanza. Sema okay, hizi ndio mahiri tunataka kuzitumia wapi? Wanasema oh, tuna historia, hebu tuangalie namna ya kuweka mahiri humo ndani. Kwa hiyo ni kugeuza chini juu kwa kiasi fulani.
Wanaposema vijana sasa hivi wanasoma lakini wanashindwa kujiajiri au kuajirika, unafikiri tatizo ni la walimu, mitaala au vijana wenyewe wameshindwa kujiongeza? Au ukipita mitandaoni unaona vijana wanalalamika kwamba bado watu wako kwenye nafasi za kazi wakiwa hawataki kuachia, lakini wengine ni wazee tayari. Wengine wanajaribu kusema, wanaiomba serikali labda ingepunguza retirement age kutoka ile 60 labda mpaka 50 ili kuwa kuna replacement, kuna watu wako chini, watu wanakaa muda mrefu kwenye ajira. Wewe unazungumzia vipi swala hilo?
Kwa sisi wazee ndio shida, sio? Naelewa kwa nini wako frustrated namna hiyo, lakini wasisahau kwamba hao wazee wa miaka 50 mpaka 60 ndio wanaolipa elimu ya watoto wao na wajukuu wao. Kwa hiyo ukiwaondoa kazini, Hata kuwalipia vijana wasome inawezekana ni shida. Tatizo ni tunahitaji kupanua uchumi wetu. Tusiwalaumu wanafunzi wala walimu wala nini, tunahitaji kupanua uchumi wetu. Hiyo ndio kitu kikubwa. Lakini vile vile sasa mitaala ilenge kwenye hizi mahiri. Badala ya kukariri tunahitaji unyumbufu, tunahitaji flexibility, tunahitaji kuweza, ukiona fursa hiyo naiweza, najiamini kuiweza. Kwani lakini kwa sasa nimesoma hii, kwa hiyo siwezi kufanya hii, kwa sababu ni ujuzi, ujuzi, ujuzi tu, sio maarifa na mahiri. Kwa hiyo na kuna wengine duniani wanatoa hoja kwamba ubunifu ni muhimu sawa na kujua kusoma na kuandika, lakini mitaala yetu haikuzi ubunifu katika hali halisi. Ipo kwenye mitaala, lakini katika hali halisi hatuhitaji. Sasa kama mtu ni mbunifu, ndio anaweza kuwa mjasiriamali. Kama ubunifu wake na umeweka chini uwezo wake wa kuchambua, ni vigumu sana kuwa mjasiriamali, utafuata mkumbo tu. Halafu pamoja na hayo, elimu yetu inasisitiza sana taaluma. Sasa kama ni muhimu mwanafunzi wa chuo kikuu apate mkopo, hata mwanafunzi wa VETA ni vizuri apate mkopo. Kipaji chake ni katika ufundi wa namna fulani au katika sanaa ya namna fulani, yeye asaidiwe kuendeleza kipaji chake ili aweze kuigeuza namna ya kujiajiri. Lakini kwa sasa kipaumbele kinatolewa kwa vyuo vikuu tu. Inawezekana wengi wana chuo kikuu kwa sababu ndio barabara ambayo watu wote wamezoea, lakini tungeanza kuweka mibadala, mi naamini wengi wangeanza kufuata njia zingine ambayo ni kwa faida ya wote.